Suluhisho. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Shukran sana Ann Musungu kwa taarifa hiyo. Na siku chache baada ya mvulana mwenye umri wa miaka 14 kutoka kijiji cha Palakumi, kaunti ndogo ya Ganze huko Kilifi kuumwa na nyoka, wadau katika sekta ya afya wameanzisha kampeni ya kuhamasisha umma dhidi ya visa vya kuumwa na nyoka ambavyo vimeongezeka maradufu. Tobias Chanji anaarifu.
Ukanda wa Pwani umeripotiwa kuwa na baadhi ya wafugaji wa nyoka wanaotumia nyoka haswa wenye sumu kama kivutio cha utalii kwa kucheza nao. Kwa mfano, jamaa huyu kutoka Diani amekuwa mfugaji wa nyoka kwa zaidi ya miaka 20. Nyoka anayecheza naye kuvutia wanaotaka kutazama kioja hicho. Kwa mara kadhaa pia naye amekuwa mwathiriwa wa sumu ya nyoka.
Napata international tourist, wazungu nawapata kwa wingi, na licha ya wazungu mpaka local.
Siku chache zilizopita, kijana mwenye umri wa miaka 14 kwa jina Harrison Kahindi kutoka kijiji cha Palakumi eneo la Ganze, kaunti ya Kilifi, aliumwa na nyoka akiwa na mifugo wao, ila matibabu yakacheleweshwa.
Kachunga ng'ombe, kashukua kanyuma nyoka.
Sikia ameumwa na hiyo mdudu, mimi wewe siko mbali naye, lakini nasikia huo moyo akuwa amelumwa na hiyo mdudu, nimesikia uchungu sana, hata hiyo chozi imepotoka kabisa.
Akiongea katika hospitali ya rufaa ya Kilifi, daktari msimamizi Matano Kibwana amewataka wananchi kuwakimbiza waathiriwa wa nyoka hospitalini haraka iwezekanavyo kabla ya sumu kusambaa.
Between when the snake bite actually happened and them getting to the peripheral facility and being told that they couldn't be cared for there. So they were sent to the bigger facility, which is us. Now, normally we have three types of venom. We have the hemotoxin, cytotoxin, and neurotoxin. So basically, there's a possible hemotoxin because he did not see the snake. So we weren't able to distinguish what type of snake bit him. But due to the symptoms that he came with, it's either possible cytotoxic or hemotoxin because he was bleeding a lot from the wound.
Taifa la Kenya limekuwa likipata changamoto ya mwingiliano wa dawa za sumu na aina ya sumu kutokana na ufahamu mdogo miongoni mwa Wakenya na hivyo kuwa hatari. Kaunti ya Kilifi imekuwa ikinunua dawa ya sumu ya nyoka kutoka nchini India na imekuwa ikigharimu shilingi 12,000 kwa dozi moja. Na kwa mujibu wa viongozi, kuna haja ya kuhamasisha umma ili kupunguza hatari inayowakodolea macho. Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Kilifi.
Bila shaka shukran sana Tobias Chanji kwa taarifa hiyo, na baadaye tutakaporudi tutakuja kuingia kwenye matokeo ya wiki, matukio tuweze kuona ni yapi ambaye yametokea wiki hii, tuweze kuyajadili yana maana gani na yatakuwa na athari gani katika siku zijazo za hapo.